Jinsi Yakobo aliuza. Ni uchungu sana. Hatunakubali Kenya yetu kuporomoka kwa sababu tamaa ya Kenya Kwanza. Hatunakubali ndugu zangu baba. Sasa hii Mandera is gone. Kuna area Mandera imechukuliwa na jangili. Tuko na wanajeshi wanapelekwa Haiti kwa sababu pesa imeingia kwa mfuko ya watu. Walipelekwa Kongo wakafurushwa Kongo. But sasa Mandera ni nchi yetu. Wale wa Somalia ni mandugu zetu. But tunajiuliza, until when Msomalia wa Kenya atasuffer? Until when? Kwa sababu Aden Duale anataka pesa tajirike. Yeye anatuambia kujua kuna ngamia 1000, ako na ndege 5. Pesa ambayo ametunyonya, pesa ya environment, pesa ya SHA ndio ananunua mandege. Nataka kuambia Msomalia, simameni kidete, simameni kwa miguu yenu, mtetee nchi yenu, mtetee kambi zenu, kwa sababu msipofanya hivyo, lengo ya Aden Duale ni kutajirika, Msomalia akuwe maskini. Hiyo ndio lengo ya Aden Duale. Angalia sasa hii ni tajiri ya kupendukia. But Msomalia maji hakuna, barabara, stima, hospitali, madawa haiko, elimu vitu sita haiko Northeastern. Mimi nimejua Marsabit in and out. Nimeenda Moyale border. Ukienda huko tabu ya stima iko, but wako kwa serikali wanapiga makofi, wana celebrate kwa sababu wengi wao wamenunuliwa kama malaya. Hawana haja na Msomalia. Mkenya, Mkenya, Mkenya. Serikali yuko mamlaka, hawana ajenda ya sisi, hawana nia wala hawana mafikirio na Mkenya. Sisi nizaliwe, sijawahi ona Kibaki akiruhusu jangili kuingia Kenya. Kibaki ndiye alipeleka wanajeshi wa Kenya Somalia. Kwa sababu gani? Walikuwa wamevuka mpaka wakaingia wapi? Lamu. Right now Jubaland, tuko na Jubaland ndogo Mandera. Ruto yako sawa kwa sababu yeye analindwa. Ni siku gani sisi Wakenya tutakuwa na akili? Sasa tunaumia. Health sector imesambaratika, education imesambaratika, ujenzi wa barabara imesambaratika. But mtu anakuambia anajenga affordable housing, mali anauza milioni 2. Wewe uko wapi Mkenya kawaida? Inakufaidi na nini? Hiyo pesa ni yetu, sio yake. Mimi na ninarudia, lazima tuchague viongozi ambao wako na nia. Na mtu asikudanganye ati Gachagua ni mkabila. Mtu asikudanganye ndugu yangu. Gachagua alizungumza siku mbili na Citizen. Yale alisema haikumaliza 24 hours, Governor Mandera akathibitisha iko inafanyika. Na alisema wazi ya kwamba sehemu ya Mandera imechukuliwa na Sudan. Na ni kweli inachukuliwa kwa sababu watu wanatafuta kura ya 2027. Nataka kuambia Wakenya, ni lazima tuchague uongozi bora, uongozi ambao unatujali. Na ile nataka kuambia vijana wote mahali mlipo, tushikane kama vijana wadogo, tufute mtu kama Natembeya, tuzungumze na yeye, tutafute Matiang'i, tukae pamoja, tutafute Gachagua, tuambie tunataka mageuzi na tutaki sasa ukabila. Kama Gachagua ametuomba msamaha, tu accept and move on. Hataki kitu ya president, anataka kung'oa hawa jangili ambao wamekwamilia mamlaka. Wako miaka 3 watu wanauliwa, wako miaka 3 watu wanasafa. Nataka kuambia Mkenya, tuchague viongozi kama Mheshimiwa Matiang'i, kwa sababu Matiang'i alipokuwa waziri wa education, Matiang'i alifanya makuu. Matiang'i alipokuwa communication, Matiang'i alifanya makuu. Matiang'i huyu mmoja amekuwa kwa vitu zote, Matiang'i amekuwa amefanya interior, amefanya. Sasa leo hii unaambiwa, oh, Matiang'i sijui ni mwizi, sijui Matiang'i ni muuaji. My friend Mkenya, people like Matiang'i ndio watu watatengeneza Kenya hii, kwa sababu Matiang'i anazungumza chache, matendo ni mengi. Tuliona jinsi alifuruga education, alifuruga interior, akafuruga communication, kila kitu kanyooka. Nataka niambie Matiang'i, jitokeza, sisi kama vijana tusimame nyuma yako, tusupport. Hatutaki kuwa project ya Uhuru Kenyatta. Ukikaa hapo watu wanakuona kama wewe ni project ya Uhuru Kenyatta. Matiang'i, toka katika kwenye hiyo kiti, kuja pembeni, tafuta kura yako. Wachana Uhuru Kenyatta yeye apange chama yake, wewe pia jipanga kama Matiang'i, kwa sababu watu wanakuona kama brand. Ruto amechaguliwa 2022 kwa sababu alisimama kibinafsi kama William Ruto. Wewe pia tunakutaka Matiang'i, simama kibinafsi, tafuta mheshimiwa ndugu yako, Mheshimiwa Governor Tanzania, gentleman, governor ambaye anafanya kazi jinsi atakana. So ningependa kuambia Wakenya tuchague Matiang'i Na mheshimiwa Governor kwa sababu ameweza mambo ya ugatuzi. So tunataka mtu ambaye anajua ugatuzi ni nini. Tukichagua Natembeya na Matiang'i 2027 Kenya itakuwa sawa, kwa sababu wanajua ni nini ambayo ni uongozi wanataka. Tumeona wananyorosha Trans Nzoia, kila mtu ako sawa, elimu, afya, road iko sawa. Ndio maana mimi nasema kwamba tunataka viongozi kama Natembeya, tunataka viongozi kama Matiang'i. It is high time tuchague viongozi ambao ndio pigania kama Wakenya. Asante sana, Mungu awabariki.